Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji, na karibu tena. Huku mvua ikitarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, barabara kadhaa jijini Nairobi zinaendelea kukumbwa na hali ya mafuriko licha ya ahadi za serikali ya kaunti kushughulikia swala hilo. Baadhi ya barabara zimeanza kugeuzwa kuwa mito na mvua inayoendelea kunyesha ikiashiria swala la mara kwa mara la mfumo duni wa mitaro ya kupitisha maji. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Suleiman Yeri.
Baadhi ya barabara jijini Nairobi zimeanza kufurika kwa mara nyingine kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Kanda za video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimefichua dhiki ya mafuriko na namna jiji halijajiandaa kwa msimu wa mvua. Siku ya Jumapili, sehemu ya barabara ya Lang'ata ilifurika maji na kusababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara hiyo yenye shughuli nyingi. Mitaa pia kwa mara nyingine imegeuzwa kuwa vidimbwi vya kuogelea ikiwemo mtaa wa Madaraka hapa Nairobi. Matukio haya yanaashiria swala la mara kwa mara la mfumo duni wa mitaro ya kupitisha maji katika jiji na uwezo hafifu wa serikali ya kaunti kutimiza ahadi zake za kushughulikia swala la mafuriko. Wakati wa mvua kubwa za Aprili na Mei mwaka 2024, zaidi ya barabara kuu sita ziliathiriwa kama ilivyoorodheshwa na mamlaka ya barabara za mijini KURA. Shughuli za usafiri wa barabara na reli zililemazwa. Hata hivyo, kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha wiki hii katika nyanda za juu mashariki mwa bonde la Ufa, ikiwa ni pamoja na Nairobi, nyanda za juu magharibi mwa bonde la Ufa, bonde la Ziwa Victoria, bonde la Ufa na nyanda za chini kusini mashariki. Kupitia kwa simu, Brian Simiyu, afisa mkuu wa usimamizi wa majanga Nairobi, ameshikilia kuwa kundi la Green Army na vitengo vilivyo chini ya kitengo cha Nairobi Waters vinaendelea na ukarabati wa mifumo ya usafirishaji wa mitaro ya maji kutafuta suluhisho.
No, now work is ongoing. You can see that the Green Army continues to clear the drainage system. Those that are blocked, we unclog it. We have the flushing units that will always work towards. If they didn't do what they're doing, then the water would remain constant, like over the whole day. You'd see an area is totally flooded.